Tulizungumza, lakini pia kwa niaba ya wanaotutazama pale kwenye biography yako Instagram umeandika kama mwanzilishi wa mziki wa Bongo Flava na kuna mtu alitokea akakuuliza, je, unahisi wanakupa heshima ile ambayo unaistahili?
Heshima kwa vijana wa siku hizi inakuja kama ukiwa ukijiheshimisha, lakini kama unaweza ukafanya vitu vingi, lakini kama haujajiheshimisha, watoto wa siku hizi wamekuwa wajeuri sana, hawana heshima yoyote. Na mimi wananiheshimu ni kwa sababu bakora nazowapiga ni nyingi sana, nachapa bakora na wananiheshimu kwa sababu wanaona sitetereki, nafanya vizuri kama wao, walipo mie nipo. Kwa hiyo lazima wataniheshimu tu. Wananiheshimu kwa uongo, kwa kuniogopa, lakini hawaniheshimu kama wananiheshimu Dully Sykes. Nawaambia hivyo, wananisikia, najua wananiheshimu, na mimi na act kama vile nakubali heshima yao, lakini ni uongo mtupu. Yaani wananiheshimu ni kwa sababu wanajua mimi nawachapa bakora.
Sababu na mawe unatoa.
Mawe tu, acha tu mawe. Yaani wanaona the way mimi naishi, I live in a good life. Yes, I live in a good life. Kwa hiyo lazima mtu atakuwa anaona huyu mtu vipi, kwa sababu haoni mimi na show, haoni mimi na nini, lakini naweza kuishi maisha mazuri, naweza kujitunza, naweza kuwa katika level yangu ile ile, brand yangu bado kubwa. Kwa hiyo lazima kidogo itawatingisha, lazima wataweka heshima, ndio heshima inapokuja. Mimi sinaona wasanii wenzangu wa zamani jinsi wanavyofanyiwa, jinsi wanavyodharauliwa, wanawadharau, wanawasema vibaya, wanawachukulia kawaida. Sasa sio kama napenda, mimi sipendi. Sasa nitafanyaje? Inabidi mimi nikomae ili waendelee kuniheshimu.
Kuna hili swala ambalo linafanyika kwenye media tunazungumza, kwa wasanii wa zamani wengine wanafanyika kama vyanzo vya tuseme interview, hata interview zinazofanyika zinakuwa kama ni za comedy na vitu vingine kama hivyo, wengine wakiamini kwamba biashara ndio iko huko na vitu vingine kama hivyo. Take yako ni nini?
Yaani vipi?
Yaani kuna wengine wakiwa wanafanya interview na baadhi ya wasanii wa zamani zile content ambazo wanazifanya katika mfumo wa comedy fulani hivi, vitu ambavyo vinaweza vikatrend ambavyo sometimes vinakuwa havina athari chanya katika jamii. Comment yako wewe ni ipi juu ya namna ambavyo baadhi ya media zinafanya hawa wasanii kama sehemu ya kufanyia comedy masihara na vitu vingine kama hivyo?
Wow, sasa hiyo mimi siwezi kuzungumzia. Kwa mimi huo upumbavu hawezi kunifanyia kwa sababu anajua kabisa mimi ni mtu aina gani. Yaani wanajua kabisa Dully Sykes ni nani, mimi hawezi kuniletea comedy. Wala mimi sio comedian. Mimi ni musician. Mimi nimezaliwa kufanya mziki, sijazaliwa kuchekesha. So kama mtangazaji anakuja anataka kunichukulia mimi comedian, anajua kitachomtokea. Mimi sina masiara ya kijingajinga. Sitaki upumbavu huo, mimi sio comedian. Mtu atakuja na heshima zake, atanioji kitu cha mziki, nitamjibu kwa kitu cha mziki. Lakini siwezi kuzungumza kitu kingine. Mimi sio comedian, mimi ni mwanamuziki.
Sawa sawa, Bwana Dully, ni kushukuru sana.